Cheza kwenye utimamu mkubwa. Mali sasa anayo Shomari Kapombe. Kapombe anacheza na nani? Anacheza na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kwenye nafasi anaweka kabumbu, lakini anababatiza, inakwenda ambako siko. Ameiwahi kule.
Amekuwa anajaribu leo Elie Mpanzu, unaweza kusema leo Elie Mpanzu ni mwingine tofauti tofauti na yule wa kimataifa, ligi kuu ni tofauti kabisa.
Anawekwa mtu pale chini, Antonio Mligo analala chini.
Amepigwa ukumbo zaidi shairi Anthony Mligo akiwa hana mpira kabisa na anaonyeshwa kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Ni zaidi shairi, tazama, anapata kadi nyekundu anaigharimu timu. Alikuwa hana mpira Anthony Mligo. Mwenye mpira alikuwa ni mchezaji huyu wa Mbeya City Vital Mayanga, alikuwa hana mpira kabisa Anthony Mligo, ila amempiga ukumbo ule katika eneo lake la mdomo.
Oh.
Amepewa kadi nyekundu, anaigharimu timu. Maamuzi ambayo sio sahihi. Tazama hapo,
Analalamika head coach wa Mbeya City. Anaona ni kama system imepangwa, lakini wapi? Kijana wake ameshindwa kutumia akili vizuri. Mayaga bado anatoa maneno.
tazama hii hapo, pa akamgonga kiwiko kile akiwa hana mpira. Kadi nyekundu ni dhahiri shairi. Mwenye mpira alikuwa ni Mayanga, lakini alichokifanya ameigharimu timu kwa aina moja ama nyingine. Anapewa kadi nyekundu, wanacheza sasa wakiwa pungufu, kitu ambacho itambidi mwalimu abadilishe mfumo au baadhi ya mbinu alizokuwa ameziweka kipindi cha kwanza aweze kuzibadili. Dakika ya 23 kuelekea dakika ya 24, kikao cha dharura, wanakaa vijana wa Mbeya City.
Watafanyaje? Maparachichi yameoza kwa nafasi fulani. Mayaga ni parachichi lililooza, inatakiwa litupwe. Anaondoka nje pale Mayaga ameshika kiuno. Oh. Oh.
Hatari kweli kweli.
Anasikitika.
Show me the way, Shomari Kapombe anamfuata, anampoza kwa kile ambacho kimetokea Mayanga.
Binafsi nilizania itakuwa kadi ya njano kwa sababu hakutarajia kumpiga kile kikonga, alikuwa anataka kumzuia.
Pemba. Ukitazama ilikuwa ni dhahiri shairi, mwenye mpira alikuwa ni Mayanga, akiwa nyuma yake ni Anthony Mligo. Katika kutembea alikuwa na option nyingi Mayanga kuweza kutoa mpira nje au kumpatia mchezaji mwingine, lakini alichoamua ni kumgeukia na kumpiga kiwiko kile katika eneo lake. Ni dhahiri shairi, alistahili kupewa adhabu.